الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallama tasliman kathiran. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid. Darsa yetu kama kawaida kitabu Tauhid, na leo tuko katika babu qaulillahi taala, mlango unazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, innama dhalikum shaitan, hakika si vingine huyo ni sheitani kwenu nyinyi, ni sheitani ambayo yukhawifu awliyaahu, anawahofisha vipenzi vyake. Fala takhafuhum, musiwaogope wao, wakhafuni in kuntum sadiq mu'minin, na niogopeni mimi ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Ali Imran aya 175. Katika hii Allah anatuambia kwamba hao ni sheitani, na ilitokea wakati walikuwa katika vita fulani, nimesahau jina lake ile vita, walikuwa wanataka kwenda masahaba katika vita, wakatokea watu wakawaambia, inna nasa kad jama'u lakum fakhafuhum fazadahum iman. Basi wakawaambia kuna watu wamekusanyika kwa wingi, kuna ngojeni kuueni huko, waogopeni. Basi lakini wao wakawazidishia imani. Ndo Allah akatanabahisha kusema innama dhalikum shaytan, hakika mengine huyo anayekwambia ni hivyo, huyo ni shetani. Yeye yukhawifu awliyaa, wanahofisha marafiki vipenzi vyake, wamo vipenzi vyake wataogopa, ambao ni wanafiki na makafiri. Kwa hiyo fala takhafu, msiwaogope, wakhafuni, na niogopeni mimi, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi waumini wa kweli. Pia wa kauli hii, na kauli yake Allah aliposema innama ya'muru masajid Allah, innama, hakika si vingine, hakika hali ilivyo, ya'muru masajid Allah, anaamirisha misikiti ya Allah, man, yule ambaye amana billahi, anayemwamini Allah, wal yaumil akhir, na akaamini siku ya akhira, siku ya mwisho, siku ya kiyama yani. Pia wa aqama salata, na akasimamisha sala, wa ata zaka, na akatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na akawa hamuogopi yoyote isipokuwa Allah tu. Allah anasema faasa ulaika, basi huenda hawa wenye sifa hizi hawa, ayu amru masajid Allahi, alomwamini Allah na akasimamisha sala akatoa zaka akawa haogopi isipokuwa Allah, faasa ulaika, huenda hao an yakunu minal muhtadina, wakawa wao ndio walioongoka. Lakini asa ikija kwa Allah inakuwa uhakika kwamba hao kwa uhakika hao ndio watakuwa wenye kuongoka. Pia wa kaulihi, na kauli yake Allah aliposema, wa minan nasi, na wapo miongoni mwa watu, man yaqul, wanaosema amanna billahi, tumemwamini sisi Allah, lakini fa idha udhiya fillahi, basi anapouziwa tu yeye katika jambo la Allah, katika dini ya Allah, jaala fitnatan nasi, basi hujalia zile fitna na maudhi ya watu, kaadhabillahi, kama ni adhabu ya Allah, yani kama Allah kamuadhibu. Sura Ankabut ya 10. Hiyo ya pili tulisoma sura Tauba ya 18. Kwa hiyo hapa Allah tabaraka taala anachokizungumza kwamba watu wanatakiwa wamuogope Allah tabaraka taala na wasiogope wengine wote ambao wanawahofisha wao kwa chochote, kwamba huyo ni sheitani tu. Ndio maana akasema wapo katika watu wakiuziwa katika Allah, basi wao hujalia fitna nasi, yani maudhi ya kufanyia mtu kwa sababu ya dini ya Allah, basi wewe tena unajalia yale maudhi ya mtu kama ndio adhabu ya Allah, tena unaacha ile dini ya Allah, unaiacha, unafanya mengine, unafuata vile anavyoenda yeye. To wapo katika watu, miongoni watu wako hivyo. Kama wewe ukiwa katika dini utaweza kuambia hao tena vikanzu sijui hivi nini, maneno kila aina maneno, maana yake utapata wanajifanya hivi, ukisujudu sana wanataka waonekane wao ndio wao ndio wacha Mungu. Maana yake sijui nani kamwambia wewe uliingia katika nyoyo zao wao ndio ukajua kwamba wanataka wao waonekane wacha Mungu wao, lakini mradi tu mashakili mengi. Anasema katika hadithi wa an Abi Sa'id al-Khudri, na ipokewa kutoka Abi Sa'id radhiyallahu anhu marfu'an, hadithi ambayo ni marfu'u mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min dha'fi al-yaqini, hakika katika udhaifu wa yaqini na imani ya mtu, anturdhiya nasa, wewe kuwaridhisha watu, bisakhatillahi, kwa ghadhabu za Allah. Yani unafanya jambo waridhishe watu, lakini jambo hilo linakupatia ghadhabu za Allah. Allah anaghadhibika, lakini wewe unafanya ili mradi watu waridhike, wakupende watu tu basi. Pia wa antahmadahum, na kuwasifu hao watu, ala rizqillahi, juu ya riziki ya Allah. Riziki ya Allah amekuletea, imepita katika mikono yao, basi wao unawasifu wao, kama si wao wewe usingekuwa na shida, kama si wao.
Hii ni udhaifu wa yaqini na imani, udhaifu mtu ukifanya mambo haya. Pia wa antadhummahum, na vile vile kuwasema vibaya wao hao watu, ala ma lam yatika Allah, juu ya kile ambacho Allah hakukupa wewe, hakukuletea wewe. Yani mtu mfano mathalan anatoa sadaka kawagaia watu, wewe hakukupa, unaanza kumsema vibaya na roho mbaya yule, maana ikawa watu wa fulani tu. Hii riziki Allah hakutaka ikufike wewe, kwa nini unawasema vibaya wao watu? Huu ni katika udhaifu wa yaqini na imani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna rizqa Allahi, hakika riziki ya Allah, la yajurruhu, haivuti hiyo riziki ya Allah, hirsu haris, pupa ya mwenye pupa, pupa ya mwenye pupa haitoweza kuivuta riziki ya Allah ikamjia, isipokuwa Allah mwenyewe kakuandikia upate hii, utapata hiyo hiyo tu. Pupa yako haitakuwa sababu ya kuivuta riziki. Wala yarudduhu, wala hairejeshi hiyo riziki ya Allah, karahiyatan karihi, uchukivu wa mwenye kuchukia. Mtu kwa fulani anachukia wewe usipate, basi yeye chuki zake labda ndio zikazuia ile riziki isikufike wewe. Hakuna kitu kama hicho hakiwezekani. Kitu ambacho Allah kaandika wewe upate, utapata tu, kwa vyovyote vile itavyokuwa. Kwa hiyo haya yote haya ni katika udhaifu wa yaqini na imani, kwamba wewe unafanya mambo kwa sababu waridhishe watu, lakini unapata ghadhabu za Allah. Na ukuwasifu watu kwa riziki ya Allah, riziki ambayo Allah anakupa, lakini imepitia mikononi mwa wao na wasifu wao, baada ya kumshukuru Allah na wasifu wao, na unaona kama si wao usingepata. Pia unawasema vibaya kwa sababu ya riziki ambayo Allah hakukupa wewe riziki ile, unawasema vibaya kwa sababu ilipita katika mikono yao na haikukufika wewe, unaanza kuwasema kwa ubaya. Lakini Mtume anatuambia hakika riziki ya Allah la yajurruhu hirsu harisi, haivuti riziki ya Allah pupa ya mwenye pupa. Pupa yako mtu utakapokuwa wewe, basi hutoweza kuivuta riziki ya Allah ikaja kwako, isipokuwa kile ambacho Allah kakiandika. Hata usifanye pupa utakipata, lakini pupa yako sio sababu ya kupata kile unachokipata. Wala yarudduhu, wala hairejeshi hiyo riziki ya Allah karahiyatun kari, uchukivu wa mwenye kuchukia. Hauwezi kuirejesha riziki ikawa Allah anataka kukupa yeye kwa sababu kachukia isije, haiwezekani kitu kama hicho. Wa ana Aisha, na yapokea kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, Allah mwenye radhi ya Aisha, mama Aisha mke Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yetu huyo, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man iltamasa ridhallahi, yule ambaye atakayetafuta radhi za Allah bisakhati nasi, kwa kuwaghadhibisha watu, yani anafanya jambo watu wanaghadhibika, lakini yeye anataka apate radhi za Allah kwa sababu hawapendi afanye vile, basi anasema radhiyallahu anhu, Allah atamridhia mtu huyo, wa ardha anhu nnasa, na vile vile atawafanya watu wamridhie pia mtu huyo. Maana yake yeye kashika njia ya kutafuta radhi za Allah hata kama watu wanachukia. Pia anasema waman iltamasa ridha nnasi, na yule ambaye atakayetafuta radhi za watu, yani watu wamridhie yeye, bisakhatillahi, katika kufanya mambo ambayo katika ghadhabu za Allah, maana anafanya mambo ambayo yanamghadhibisha Allah, lakini mradi watu wapate kuridhika, basi sakhita Allahu alayhi, basi Allah atamghadhibikia yeye, wa askhata alayhi nnasa, na vile vile atawafanya watu wamchukie huyu, wamkasirikie, wasimpende vile vile. Hii hadithi rawahu Ibn Hibban, amesimulia Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake. Mama Aisha radhiallahu anha anasema katika man iltamasa ridha Allahi, yule ambaye atakayetafuta ridha Allahi, radhi za Allah, bisakhati nasi, kwa ghadhabu za watu, yani akafanya mambo watu wanawaghadhibisha na wakasirisha, lakini yeye anafanya kutafuta radhi za Allah na lipo kisheria lile jambo, basi huyu radhiyallahu anhu, Allah atamridhia yeye, ardha nasa wa ardha anhu nasa, na Allah atawaridhisha watu, atawafanya watu wamridhie yeye, atawafanya watu wale watu wenyewe wamridhie yeye. Lakini waman iltamasa ridha nasi bisakhatillahi, yule atakayetafuta radhi za Allah kwa ghadhabu za Allah, radhi za watu kwa wakati huo huo anapata ghadhabu za Allah kwa kufanya vile, kuwaridhisha wale watu watakaowamridhie watu, basi sakhita Allahu alayhi, basi Allah pia atamghadhibikia yeye, wa askhata alayhi nnas, na vile vile atawafanya watu wamkasirikie wasimpende. Hii hadithi rawahu Ibn Hibban, ameipokea Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake. Hii ni DARSA yetu ya leo ambayo Allah anasema katika aya ya Allah aliposema innama dhalikum shaitani yukhawifu awliyaahu, hakika si vingine huyo ni shetani anawahofisha mawalii wake, yani vipenzi vyake. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hadha inshallah Tukijaliwa na Allah, kesho tutakuja kuendelea, tutasoma masaili. Sasa fi masail, kuna masaili mengi tutakuja kuyasoma insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.